Wanangu, kwenda mbinguni, wale wote ambao wanajihurumia kupita kawaida, hao kuiona mbingu wasahau. Unajua kuingia mbinguni mwanangu hakuhitaji kujihurumia hivyo. This time is not waiting. Ni muda wa kuweka sawa, already to move. Ni wakati wa kujiweka sawa kwa safari. Lakini unakuta Mkristo mwingine ndo kwanza ndo anaangalia angalia, haelewi. Ukimwambia tunahitaji kumtumikia Mungu ndio haelewi. Ili uende mbinguni mwanangu, hapahitaji ile ambavyo wewe unafikiri madeko madeko. Hapa ni abiria, chunga mzigo wako. Mimi na mke wangu pale sina uwezo wa kumsaidia kama yeye anadeka. Tukienda huko nitaenda mimi. Halo, lazima kila mmoja achunge mzigo wake. Usiseme mchungaji Mapamba, hayo mafundisho kanisa yetu kwetu hayako sawa. Hayako sawa, lakini Mungu hatatuhukumu kwa kitabu cha kanisa lako, wala hatatuhukumu kwa kitabu cha kwangu mimi. Atatuhukumu kwa kitabu chake ambacho ameweka wazi kwa kila mwanadamu, kwa kila nchi. Mungu ni Mungu wa wote, Mungu asiye na kabila, Mungu asiye na dhehebu kama unavyofikiria. Hayo madhehebu yenu mnaosifia ya kwenu, lakini dhehebu la Mungu ni utakatifu, dhehebu la Mungu ni wokovu, dhehebu la Mungu ni kukaa na yeye kwa uhakika.